Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika wale watu muhimu 11 tumezungumzia watu wanne. Mtu wa tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hawa ni watu ambao kwamba hawatokuwa na stress katika maisha yao, hawatokuwa na uoga katika maisha yao. Watu wanne tushawaelezea, huyu ni watano, ni yule ambaye kwamba alladhina yunfiquna amwalahum billaili wan nahari, ni watu mikono yao iko tani saa zote kusaidia yatakiwayo. Kutoa kuna ina sampuli nyingi sana, lakini si kila mtu atoacho hutoa sehemu itakiwapo au hutoa kwa njia itakiwao. Ni alladhina yunfiquna, ni ambao kwamba hutoa amwalahum, mali yao, billaili wan nahari, usiku na mchana. Manake 24/30 hachagui wakati wa kusaidia. Kuna msaada anaotoa ukiwa ni mchana, kuna msaada anaotoa ikiwa ni usiku, na pia ana sadaka aina tofauti tofauti, sirran wa alania. Ana sadaka za siri, na hapa umeona imetangulizwa sirran wa alania, haikusema alaniyatan wa sirra, kwamba sadaka muhimu ni ile sadaka utakao kuitoa kwa siri. Na sadaka ya siri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea njia zake ya kuitoa hiyo sadaka kwa kutuambia, hatta la ta'lama yaminuhu shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa kitu gani. Ikiwa mkono hautakiwi ujue mkono mwenzake umetoa kitu gani, yamaanisha na wewe toa, usijue uliompa ni nani, mjue hali yake, lakini usiwe na haja ya kumjua, kumweka kwenye mind yako, kufikira zako, dairi yako, kwenye notes zako, fulani nimemsaidia, fulani mimi niliwahi kufanya kitu kadhaa kadhaa. Ila ukiwa umejifanyia mwenyewe, ukiwa umefanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah jalla jalalu, yatakiwa sirran wa alania, ufanye hali ya kuwa ni kwa siri mara nyingi, wa alania, na pia ufanye dhahiri kwa nia ya kuhimiza wasiofanya, kwa nia ya kuwadhanisha watu, kuwatoa watu dhana mbaya kuwa wewe hufanyi. Iwe lengo ni hilo, si kwa ajili ya shuhura, si kwa ajili ya umaarufu, si kwa ajili ya upate sapoti, si kwa ajili la nuridu minkum jazaan wala shukura. Iwe kwa ajili huna haja ya malipo ya watu wala huna haja ya shukurani za watu, una haja ya malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mwenye kufanya namna hii akawa atatoa, mkono wake utakuwa tani saa zote kusaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe atatoa mchana, kuna wanaowasaidia wakati wa mchana, kuna wanaosaidia wakati wa usiku, kuna wanaowasaidia kwa siri, kuna wanaosaidia kwa dhahiri. Na wakati wa usiku iwe ni mwingi na wakati wa siri iwe ni mwingi. Basi natija yake Mwenyezi Mungu atuambia falahum ajruhum inda rabbihim, kitu cha kwanza malipo yao watapewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya salam, hakusema malipo ni nini, umewekewa ajruhum inda, malipo yako yako kwa Mungu, utopewa wewe kwa Mungu utayapata. Si tu wala khawfun alaihim, hutopata hofu yoyote ambayo kwamba watu waiogopa kwa Mola wao, wewe hutoiogopa. Wewe uoga wako utakaokuwa ni kumwogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lakini huwezi kuogopa kitu kingine chochote. Huwezi kuogopa corona, huwezi kuogopa typhoid, huwezi kuogopa dengu, huwezi kuogopa uchaguzi, huwezi kuogopa jambazi, huwezi kuogopa serikali. Utaheshimu, lakini huogopi. Kuna tofauti ya kuheshimu kitu na kuogopa. Utaheshimu serikali lakini huogopi. Huwezi kumwogopa jambazi, huwezi kumwogopa mwizi, huwezi kumwogopa mwenye jeuri, kwa sababu hivi vitu vyote viko chini ya uwezo wa nani? Allah jalla jalalu. Fala khawfun alaihim, hawa hawana hofu juu yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hutohuzunika, hutohuzunika, hupati huzni kwa ulichokifanya, kwamba pesa zangu nyingi nimesaidia watu sikupata malipo yoyote, nimewafanyia wema sikupata. Ukitoa kwa ajili ya Mungu huwezi kuhuzunika, hata ule uliompa ikawa hatakushukuru huhuzuniki. Ukijiona umemsaidia mtu alafu hakukushukuru, alafu hakukutambua, alafu hakukuambia asanta, na wewe ukasikitika, jua bado hujatoa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema atoao kwa ajili yake wala hum yahzanun, hahuzuniki, hajuti, hababaiki, haoni kwamba kwa nini mimi nimetoa sipo. Madamu umetoa kwa ajili yake yeye, huhuzuniki. Sema waweza kutamani, ningetamani lao ningempa mtu fulani, ningetamani lao ningefanya mahala fulani, ningetamani, lakini kuhuzunika, kujuta, kusikitika, Mwenyezi Mungu asema la khawfun alaihim, hawana hofu kwa mazuri wayafanyayo, hawana hofu kwa mema wayatendayo, hawana hofu kwa ubora wa utangulizao. Wala hum yahzanun, hawahuzuniki kabisa. Huzni itakaokuya, huzni hapa ilokatazwa ni kwamba wewe huna huzni na mambo ya kidunia, huna huzni, huhuzuniki na mambo ya kilimwengu, si cheo, si heshima, si mali, si utukufu wa kilimwengu haukuhuzunishi. Kwa hiyo jitahidi, jaribu, mimi na wewe tufanye bidii kwa kile tulionacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yunfiquna, wanatoa. Ingawa hapa ametuambia amwalahum ni mali. Huna mali, toa. Una fikra nzuri, una mawazo mazuri, una ushauri mzuri, pia ni mali bora hayo. Mali ni aina nyingi sana, hata ushauri ni mali. Watu siku hizi huuza fikra, watu siku hizi huuza mawazo, watu siku hizi kuna watu mali walionayo ni kumuadvise mtu tu, hata advisor. Si tuwaona leo kuna hospitali za psychological. Kuna watu hawahitaji matibabu mengine, wahitajia matibabu ya saikolojia. Kwa hiyo toa kile unachokiweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe uwezalo nacho. Saidia kwa uweza wako, usione ugumu. Natija ni hini, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hawa ambao kwamba watakuwa hawana stress, hawana uoga, hawana huzuni. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usisahau kuwafuatilia na hawa wengine watakaokuja mbeleni. Shukran.